Tumepata kwa masikitiko makubwa, tumepata msiba mkubwa. Mzee wetu Mzee Benjamin William Mkapa, rais wa awamu ya tatu, amefariki. Amefariki kwenye hospitali Dar es Salaam ambako alikuwa amelazwa. Niwaombe wa Tanzania tulipokee hili, na tumepata msiba mkubwa, na tuendelee kumwombea mzee wetu Rais mstaafu Benjamin William Mkapa.
Rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa amefariki dunia, na katika taarifa ambayo imetolewa na Rais Magufuli amesema mstaafu Mkapa amefariki wakati akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali Dar es Salaam. Ikumbuke tu ya kwamba mstaafu Mkapa alikuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia tarehe 23 Novemba mwaka 1995 hadi tarehe 21 Desemba mwaka 2005, huku akiwa amepokea kijiti cha urais kutokea kwa mzee Ali Hassan Mwinyi na kisha kukiacha kijiti hicho kwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ambaye ni rais wa awamu ya nne. Wasifu kwa ufupi wa mstaafu Mkapa ni kwamba yeye ni mhitimu wa chuo kikuu cha Makerere na nafasi alizoshikilia zamani pamoja na kuwa afisa tawala huko Dodoma na waziri wa sayansi na teknolojia na elimu ya juu, lakini pia aliongoza ujumbe wa Tanzania huko Marekani na alikuwa ni waziri wa mambo ya nje kutokea mwaka 1977 hadi 1980 na kutokea mwaka 1984 hadi 1990. Mwaka 1995 Mkapa alichaguliwa kuwa rais na msingi wake ukiwa ni kampeni maarufu ya kupambana na ufisadi na kuungwa mkono kwa nguvu na baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Juhudi za Mkapa kupambana na ufisadi ni pamoja na kuunda jukwaa la wazi linaloitwa Tume ya Rais juu ya Ufisadi, Tume ya Warioba, na kuongeza msaada kwa ofisi ya kuzuia ufisadi. Muhula wa pili wa miaka 5 wa mstaafu Mkapa kama rais uliisha Disemba 2005, na nakumbuka kwamba sera zake zilipata msaada wa Benki ya Dunia na IMF na kupelekea baadhi ya madeni ya nje ya Tanzania kufutiliwa kwa mbali. Ziko tuzo kadhaa ambazo alizipata enzi za uhai wake. Mnamo Disemba 7 mwaka 2019 alitunukiwa heshima ya hekima ikiwa ni kuthamini mchango wake katika kuanzisha vyuo vikuu binafsi, hivyo kukifanya chuo kikuu cha Iringa kuwa chuo kikuu cha kwanza binafsi nchini Tanzania wakati wa utawala wake. Yako mengi ambayo hakika unaweza kuyazungumza ukiwa unamzungumza.